Verse 6, the Bible says, "For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government will be upon his shoulder, and his name will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace." The Prince of Peace. Praise the Lord. Open your Bible again in the book of John. John, twende mpaka John. Joanna. John chapter 3, verse 3. The Bible says, Jesus answered and said to him, "Most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Nicodemus said to him, How can a man be born when he is old? Can he enter a second time into his mother's womb and be born? Jesus answered, Most assuredly I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh, and what which is born of the Spirit is spirit. Do not marvel that I said to you, you must be born again. The wind blows where it wishes, and you hear the sound of it, but cannot tell where it comes from and where it goes. So is very everyone who is born of the Spirit." Father, bless your word in Jesus' name. Somebody say amen. Niliwaahidi the last, if I remember the last Sunday, I remember ya kwamba I talked about the ministry of the Holy Spirit. Niangalieni na macho kila mtu na usilale leo. Ndio nisiwe na ibada ngumu. Nataka kuwa na the best services ever. Bwana asifiwe. Sasa kuna in the first days, Adam, Eve, Abraham, Isaac, Jacob, Noah, Moses, Elijah, Elisha, Joshua, Daniel, Hosea, all of them, they were called great prophets of God. Waliitwa manabii wa Mungu ambao walitumiwa na Mungu. There is no one who was used by God without the Holy Spirit. And God can never use you without the Holy Spirit. Go to the Holy Church. The word baptism of the Holy Spirit came with Jesus and John. John came with the baptism of water. That was the spirit of Elijah. Hiyo ilikuwa, wacha tuende Kiswahili karibu ni zao. Ni baada ya kwenda nyumbani. Na hiyo baada ya asubuhi ndio Kiingereza. Hii ya kwenda nyumbani ni Kiswahili. Sasa pale mwanzo hakukuweko na kubahatisha. Hapana. Ni manabii wachache sana walielewa kubahatisha. Baptism ni kusema nini? Wengi hakukuwa na kitu kama hiyo.
Naona Elisha anaambia Naaman aende kwa mto wa Jordani ajisomie mara 7. Kujisomia hivi, puchuku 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 mara 7. Ningelipenda uelewe, unajua nimekuwa nikijaribu kuuliza, why is it ya kwamba unaombea mtu deliverance, baada ya wiki 3 shetani anarudi tena, alafu tunaanzia kumwambia kama out again? Ni kwa sababu nimechunguza nikagundua kuna mahali nakomboanga mtu na kuna mahali zimfikishangi. Deliverance, mtu anafaa kuja akombolewe. Sasa kama huyu ametosha kuwekwa kwa maji mingi, kwa sababu huyu anajua shetani na anajua Mungu ni nani, lakini huyu hawezi pelekwa kwa maji kwa sababu ajui ni kazi gani anafanyiwa. Yesu, maandiko inasema kwetu sisi mwana amezaliwa. Biblia inasema na kwetu sisi the son has been given. Wakati Yohana alipokuja, alikuja akisema tubuni kwa sababu ufalme wa mbinguni umefika. Alipomaliza kusema tubuni kwa sababu ufalme wa mbinguni umefika, maandiko inasema Yohana alianza kubatiza watu mto wa Jordani. Watu wangapi hapo wameingizwa kwa maji mengi? Mkono juu. Umeingia maji mengi? Mkono juu. Umeingizwa kwa maji mingi? Inua mkono kabisa. Weka mkono chini. Wangapi baada ya kuingizwa kwa maji mengi ukijichunguza unaona ni kama kuna mahali ulirudi nyuma? Mkono juu. Hapo katikati kuna mahali ulirudi nyuma? Mkono juu. Just be genuine. Inua mkono wako juu. Baada ya kubatizwa kuna mahali uliteleza? Inua mkono wako juu. Weka mkono chini. Kutoka ubatizwe haujateleza, mkono juu. Bwana asifiwe. So nyinyi kanisa nyote mnafaa ibada ikiisha leo mnifuate nyote bila mtu kuuliza maswali. Bwana asifiwe. Nyote mnafaa mnifuate niwapeleke kwa Mungu. Imagine nyote hamjahitimu kuingia mbinguni. All of you hamjahitimu kuingia mbinguni. Hata wewe umezaliwa na pasta, hujaenda kwa maji. Kimani. Maandiko inasema kwa kutubu kwao walibatizwa na Yohana. Lakini Yohana akawaambia, mimi nawabatiza na haya maji, lakini kuna mwingine ambaye ni mwana ambaye ametumwa kwetu, ambaye atawabatiza kwa Roho. Yeye atawabatiza kwa Roho. The two baptism. Yesu akasema, akakuta Nicodemus kamzee kalikuja usiku, katajiri. Na hiyo matajiri wanapendaga vitu ya mpangilio, hawataki atukambatishe mbele ya watu. Amebaki porando pale nje. Kile hujui porando ni mawe na pesa ni ngozi ama makaratasi. Sasa usidanganywe na kile uko nacho ukakosa Mungu. Na usidanganywe na miaka, rudi nyuma. Kama umeendaenda sana kuwa mtoto. Salimia mwenzako mwambie miaka imeendaenda sana, rudi mtoto sasa. Sina kwambia salimia, mwambie rudi mtoto. Kimani, rudi kale katoto kalikuwa kanacheza mpira, hapo ndio tutatoka. Ikiwa utaingia kwa Mungu na ujione umezeeka, ujue utaingia mbinguni. Mbinguni ya wingi. Kwa sababu Biblia inasema ufalme wa mbinguni unafananishwa na hao watoto wadogo. Sasa mtu mzee atauliza, na hii rika yangu naweza ingiaje kwa maji? Hapo ndio tulibadilishia dini, tukawekwa hapa kwa uso, kwa sababu hii inakaa a bit integrity, ina heshima. Si ni kweli mzee? Eh? Si hapa iko na kaheshima? Eh? Ama aje? Hii hapa kwa uso si iko na heshima hiyo?
Mzee, sio ni afadhali?
Sasa sisi hapo
Eh?
itakuwa ngumu kutuambia manake sote tunajua kwa kubatizwa, kama mimi nimebatizwa na nikajua ni ile maji nashika ni ile ya kubatizwa.
Oh, ulijua ni ile ya kufanya hivi. Hiyo imeingiana. Hiyo ni kubahatishwa. Sasa kwa sababu ulibahatishwa hiyo fupi hiyo na it didn't work. Haikufanya kazi, iliwaka aje? Na mimi ndiye nakuja kufungua. As long as kwa maisha yako mahali ulikuwa umetoka ukakuja ukaniambia ukakuta niko na Kimani, ulifanya hii, si ndio? Baada ya hiyo ukagundua it is not working. Ama ili work.
Lakini unafanya hivi, si hivi, hivi. Leo unafanya
Oh, ni hivi. Hivi.
unafanya hivi.
Oh, hivi, hivi, hivi.
Leo unafanya hivi.
Oh, nilikuwa nafikiria ni hivi hivi hivi. Bwana asifiwe. Ikiwa ulienda kwa hii ya hivi, wacha nikwambie kitu kimoja, unamisi kitu ya kuingia mbinguni. The word baptism in Greek, the word baptism in English, in Greek word inamaanisha baptizo, ambayo inamaanisha to be immersed. Hiyo ni ile kuingizwa kwa maji kichwa mpaka miguu. Ndio maandiko inasema unakufa ndani ya Yesu, unaishi ndani ya ile act. Si ya imani, ni imani kwa matendo. Get me? Unajua ile ya hivi uliambiwa umebatizwa ukaamini ndani ya moyo wako, lakini kuna kitendo haukutenda. Ulifanya vizuri kuamini, lakini imani ilihitajika iongezewe kitendo. Kukufa na kufufuka, hiyo ni kumaanisha uingie kwa maji mingi ndani, ufanyie ndani hivi, uchomoke. Kuna nguvu fulani ambazo haujazisikia. Mtu akiingizwa kwa hiyo maji kuna nguvu fulani zinamkutanga ndani ya maji, kwa sababu hiyo ni kukubaliana na Mungu. Are you getting what I'm saying? Hiyo, hebu niwaambieni, one man, a young preacher, he was preaching. Sasa akaenda akaambia watu twendeni baptism. Watu wakakuja baptism. Sasa alipoingia ndani ya maji, akaibariki maji. Mahali alikuwa amesimama maji kaanzia kufanya namna hii. Maji yenyewe inafanya namna hii. Inaenda ikirudi nyuma. Sasa anybody aliweka kwa hiyo maji, akiingia tu puchuku, akirudi kama alikuwa na kansa inatoka. Asma puchuku, hakuna kuambiwa pona, unatoka bila. Kama uko na pepo puchuku, hata utaona tu. Ile siku tutaenda deliverance, utaona nachukua mtu ako na pepo puchuku, mapepo naanzia kusema ninaenda, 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 sitaki tena. Ameenda kwa sababu gani? Huyu mtu amethibitisha maandiko. Hello? Praise the Lord. Huyu mtu amezaliwa upya. Yesu akasema unless uzaliwe kwa Roho na kwa maji. Amezaliwa kwa maji. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Wakati Yesu, sikiza, wakati Yesu alipoenda Jordani, Yohana alisimama akamuona akitoka mbali, akasema, Lo, the Lamb of God that takes away the sins of the world. Aliposongea akamwambia Yohana, nimekuja unibatishe. Yohana akamwambia, we, hebu kwanza nikuonyeshe. Yohana akatoa kabuti akaweka kando. Akatoa, akamwambia, okay, Yesu kuja, sema ingia ndani. Yesu akaingia ndani. Sasa Yohana akaingia ndani. Yohana akaambia Yesu, sasa hapa si mimi, ni wewe, anza. Yohana akakaa vizuri, abatishwa na Yesu. Yesu akamwambia, iwezekani. Mimi nimekuja, wacha mchezo, nimekuja kwako unibatishe ndio maandiko ikamilike. Hiyo ni kumaanisha, angalia Yesu ni nani? Anaingia Jordani. Yeye anaambiwa wewe hakuna haja ubatishwe, si wewe ni Christ.
Unajua Yohana alimjua. Si wewe ndiye unakuja kuokoa dunia? Basi niokoe hata mimi. Niokoe, niokoe. Yohana akasimama okolewa, akaambiwa wacha zako wewe Bwana. Niweke kwanza, wacha zako. Akamshika mara moja, Yesu akaingia ndani. Kwa nini? Angalia ndio uelewe hiyo kitu vizuri. Kwa nini kutoka hapa mwanzo Mungu hakutokea Yesu? Na alikuwa mwana wa Mungu, lakini alipoingia Jordani akabatizwa, maandiko inasema Roho wa Bwana akashuka like a dove. Oh, oh. Yaani Roho wa Mungu akashuka like a dove. Huyu hey, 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 hey. Wakaangalia kwa mabega yake akasimama, mbingu ikafunguka, malaika wakaimba wimbo. Maandiko inasema sauti katoka mbinguni, this is my beloved son in whom I'm well pleased. Kwa nini Mungu alisema is well, yeye anampendeza? Alinyenyekea kiwango ya kubatizwa, alikubali kufa kwa ajili ya ulimwengu. Yesu angelikataa ubatizo, hata msalaba angesulubishwa. Sika tunaelewana? Angekataa kuingia kwa maji mengi, hata msalaba angeokoa mtu. Alikubali kunyenyekea, akaingizwa kwa maji puchugu, akatoka. Roho wa Mungu akuja juu yake. Destiny yako inaanzanga wakati unaamua kutii Mungu. Ile ubatizo, wakati Yesu alipobatizwa, Roho wa Mungu akakuja juu yake akampeleka wilderness, hakurudi kwa mama yake. After the baptism, kuna vitu vitatu very important zinaletanga riches in your life. Redemption, deliverance in your life and wealth. Inaleta kukombolewa na inaleta baraka za hatima yako, your destiny. Watu wangapi wangetaka wafanyike ile kitu Mungu aliwaleta duniani kufanyika? Mkono juu. Wao hutaki? Mikono juu. Ukitaka kufanyika kile kitu Mungu alikupangia, hizi vitu vitatu ni lazima. Baptism, baada ya kuokoka. Number 2, Lord's table. Number 3, be filled with the Holy Spirit. Na shetani mtaachana na yeye kabisa. Maina, hebu niangalie. Hebu sema saka baba baba baba. Sema likalaba sandara baba baba. Sema likitaka sindaraba. Ile kishaingia ndani yako Maina, shetani ni kwaheri permanently. Sema sema, simpatie Yesu vigelegele everybody. Unasikia Maina anaongea na lugha, anasema shika baba baba baba, shika la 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 riba raba shaka barabuku. Pastor, hiyo umefikiria. Wao uonange nikitoa shetani, nikitaka kuionyesha, kuichanganya, ikinionyesha najua. Tukipigana tupigana, unasikia nimesema rapaki kama sana ba. Unaona bebe? Hiyo ni kumaanisha I feel the impact. Yaani maana yake ni zale nasema wewe unasema hatuelewi, but there is power in speaking with other tongues. Na hiyo haina soso, haina mama. Soso akijazwa na roho anakaanga mtoto mdogo. Unaona hii magonjwa mnabeba ya sukari, ya chumvi, ya maharagwe. Na kuna watu wamegonjeka maharagwe, kuna wengine wamegonjeka njugu karanga, ate na maziwa. Hii magonjwa ya maziwa, magonjwa ya sukari, magonjwa ya njugu karanga, magonjwa ya sukuma wiki, hiyo magonjwa yote, the moment Roho wa Mungu anaingia ndani yako, those curses ambazo tunaweza kuziita ni maroho ya kifamilia na mapepo ambayo ni pepo gani inaitwa sugar? Ati ni sugar. Ati ni ugonjwa ya kukula nyama. Ati sasa unaonanga watu wakibonda bonda nyama, umeangalia na macho. Ati kaifafa, alafu una meza macho, una na meza na una meza mate. Na unasema, na ukikuja kanisa unasema, nasema asante, nasema. Mungu anasema kuna kitu more I want to do for you.
Nataka uonje nyama choma. Nataka nikubariki ukule nyama choma, nikufungue. Anasema umesema asante, lakini nataka nikuongeze some more. How do you live without eating meat anyway? Hebu niambie, how do you live without unakunywanga nduvia? Okay, unaishingi aje bila kunywa sukari? Na bila mimi napenda kachai na kakofi. Umesikia una mtu ankuja turungi ya kofi. Una maisha ngumu. Hata wewe ni wakanduvia. Hata msiniwekee sukari, niwekee kanduvia. Unaambiwa oh, pole, tumeweka yote sukari. Unasema asanteni sana. Unaanzia kuona watu vile wanakunywa chai. Wewe peke yako kwa hapo unameza mate. Mungu anawaona tu bila mnakunywa. Kwa nini anakuzuia usikunywe? Bwana asifiwe. Hata mimi nikikula hii, hata mimi nikikula hii, naanza kuumwa na tumbo hapo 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 hapo. Wacha nikwambie, the Bible says you shall receive power. What is the meaning of the power when the Holy Spirit comes upon you? The power to oppress any abnormality in your life. Mtu akijazwa na Roho, uzee hupunguka. Alikuwa mzee, nakwambia mtu anaweza jazwa na Roho amekunja mgongo hivi. Ajazwe saa aseme rapa kikiaba. The more anasema, the more mgongo nakunjuka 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 nakunjuka, anakuwa kandanda na kalikuwa kasusu, kanaanza kuimbia Yesu namna hii. Na kalikuwa hivi. Mgongo ikakunjuka. Now, watu wengi walibadilisha the perfect will of God concerning their life. What did they do? What did they do? Waliita the word baptism. Kuna several kinds of baptism, but one true baptism, which is right now. Kuna baptism hii ya msalaba, hii ya tumesemaje hivi? Kimani ni hivyo? Okay, hapo nimepita mtihani. Na kuna ingine ya kibendera. Tupite chini ya bendera. Kuna hiyo. Na kuna hii ingine, weka moto juu, nipite chini ya moto. Hao watu ni wajinga. Yaani kwa sababu waliamua nibatishwa kwa moto. Sasa mtu anachukua bakuli ya moto, anaekelea juu na abu upite chini ya moto. Watu wanapenda kudanganywa. Mwingine baptism mwingine, unaenda unaingia kwa maji, unaambiwa simama ndani ya maji. Paza anachota maji na mkono, anakuwekelea kwa kichwa. Anakuambia ndiye Yohana alibatizwa. Na kuna ubatizo ya kuwekwa kwa maji mengi. Hizo zote ni ubatizo zinakuanga duniani. Now, which is the true baptism? Kwa sababu ni nyingi. Na ukweli mlibatizwa, sikatai. There is no baptism. Ukitaka kujua the right baptism, hakuna mtu anafaa baatishwe kwa sababu alienda class akasomeshwa. There is no teaching that can lead to baptism. Hello? Praise the Lord. Ate? Hiyo kwenda class ni uongo, ni bandika, ni ya mtu. Fungua the book of Mark. Mark verse 15, Biblia inasema, and he said to them, go into all the world and preach the gospel to every creature. He who believes and is baptized. Angalia vizuri.
He who believes and is baptized. Where is the class? Eh? Show me the class here. Show me the class yenye imeambiwa atakaye attend classes for 7 years, for 7 months, for 7 days, let him be baptized. Hakuna. Ni Biblia, ni vile tukahubiri na nyingi. Kuna wakukuchanganya na kuna wakupeleka njia mzuri. Sasa wakuchanganya ndio wanakaanga smart, ndio wako na gari na ndio wako kwa kanisa ya mawe. Wa ukweli ako kwa kanisa ya mawe chini ya mti. Hiyo ndio maajabu ilikuja duniani. Makuhani wenye hawakubatishwa wao walikuwa kwa hekalu wakifundisha the law. Yohana akokula anakula inge, hizi inge singe make mistakes kutana na Yohana. Unaona vile zinawasumbua ni kitoweo. Hizi nzige ni kitoweo. Ni nyinyi wa Kenya mjui hiyo ni kitoweo. Salimia mwenzako ambie ni kitoweo. Ambia mwenzako ikipita karibu na wewe toa kitoweo hapo, kuna protein. Bandara muitangaze it is a country epidemic, ati ni shida imeingia duniani. Mnafaa museme ni musosi ya Yohana imefika, Mungu ametukumbuka, leteni hizo nzige tushughulikie. Nzige. Yohana anakula nzige, amevaa ngozi, anaambia watu tubuni na mubatizwe. Yohana hakuwa na mahali pa kupeleka watu wafundishe, alikuwa anakuhubiria, unaamini, ukitubu unaambiwa lete kichwa hapa, ingia hapa kwa maji, puchuku. Askari wakakuja wakauliza Yesu, sisi tunakaanga tukikula rushwa na sisi ni watu tunafinyilianga watu, unajua sisi watu wazuri. Yesu akawaambia, Yohana akawaambia tubini na mbatizwe na mtaokolewa. Tax collectors wakakuja wakauliza, sisi tunafinyilianga watu. Wakaambiwa hata nyinyi muamini mtubu mbatizwe. Sikiza, kuna wengine walikuja hapa wakaleta stori zao. Yohana akawaambia, you sons of vipers. What is a viper? What is a viper? Eh? Eh? Viper, sons of viper. Viper ni nyoka kubwa. Nyinyi watoto wa manyoka, manyoka, nani aliwafundisha njia ya kuepuka hukumu? Maana yake ni kwamba ukiingia kwenye ubatizo, hata kama wewe ni mubaya namna gani, umeshaepuka njia ya condemnation. Kwa sababu masaa umeingia ndani ya maji na ukatoka, uhai upya umeingia ndani ya maisha yako, ya kale yote imeondolewa. Inaitwa the baptism of the holy of the water. Hiyo ni ya Yohana. Elewa, Biblia inasema chapter 16, angalia vizuri 16. Mark chapter 16 verse 16. Are you there? Are you there? It's a beautiful scripture. 16 verse 16. The Bible says, he who believes. How many people believe here? Let me see your hand. If you believe in Jesus, wacha nione mkono wako juu. You believe? You believe? Yes, I believe. I believe. I believe. I do believe. I believe the Son of God. I believe Jesus. Hebu inua mkono wako juu if you believe Jesus. Eh? Eh? Hebu jipatie makofi kidogo. Basi baada ya hiyo patia Yesu makofi na vigelegele kwa kuokoa. The Bible says, he who believes and is baptized. That means believing without baptism, it is not complete redemption. Biblia inasema believes, he who believes and atupumziki. Believes and akunywe mkate, apewe chai na mkate zinaandamana. Akule mkate na chai, apewe kitoweo na nini? Eh? Na chapati. Hauwezi.
Sikupewa kunde peke yake, apewe managu na nini? Ate na nini? Managu na kaugali. Ni sawa? Hiyo ni kumaanisha hivi hizi vitu mbili zinaandamana. Wife and hebu semeni vizuri, wife and hiyo ni kitu moja. Praise the Lord. Njua na
Mwezi.
kumbe mnajua. Na mnasema vizuri, jua na mwezi. Mbingu na ate mbingu na nchi. Praise the Lord. Sasa angalia, hauwezi ukaachanisha. Lakini watu wengi waliamini na hawakubatizwa. Hiyo ni kumaanisha ulikula kunde bila nini?
Gari.
The Bible says ule jamaa alikuwa Muethiopia, alipokutana na Philip akahubiri Injili, akaambiwa lazima ubatizwe baada ya kuamini. Akauliza, sasa haya ni maji na mimi ndiye huyu, hata kama mimi ni tajiri, maji ndiyo haja na mimi ndiye huyu. Nini ingine? Wewe bwana, simamisha hii farasi na hii kagari yake, weka kando. Philip, tuteremka kwa maji. Wakateremka kwa maji, jamaa akabatizwa puchuku. Maandiko inasema after baptism Stefano akachukuliwa kama ndege, akabebwa akapelekwa kwingine, hakutoka pale na miguu. Ule jamaa alikuwa anabatizwa, akiamuka anatafuta Stefano, kwani kameenda wapi? It pleases God when you are baptized. It is a covenant. That's why kwa shetani lazima ufanyiwe maagano. That's why kwao wanaingianga bila nguo. Uninyunyusie maji, uninyunyusie maji, unioshe unitaka.
Iwe mweupe kabisa.
Ako kawimbo kanafaa kabadilishwa na mtu kidogo. Usiseme uninyunyusie. Eh? Unifunukie nene ene ate
Unitumbukize.
unitumbukishe bwana unioshe. Ni hiyo hiyo kimani. Unajua watu unajua kaumbo kanaimba kwa nini? Masaa wanaimba anatembeanga na tumaji kinyunyusi. Wacha urongo yako wewe. Ati Jorodani. Salimia mwenzao ambia Jorodani. Salimia mwenzao ambia Jorodani wewe. Twende Jorodani wewe. Kwani kareke wewe? Kwani ni shida gani? Si Yesu alienda Jorodani eh? Sinafuata yeye. Yohana alibatishia wapi? Jorodani. Petro alibatishiwa wapi? Jorodani. Eh? Ukweli? Are you sure? Are you sure? Yesu alibatishiwa wapi? Are you sure?
Yes.
Are you sure? Wewe kwa television Yesu alibatishiwa wapi? Wangapi wanajua? Wangapi wanajua? Wangapi wanajua? Kama unajua, hebu nataka useme kwa nguvu. Alibatishiwa wapi Yesu?
Jordani.
Sio kwa moski, sio kwa temple, sio kanisani, sio kwa nyumba, sio kwa kiwanja.
Hapana. Hapana.
Alibatishiwa wapi?
Jordan.
And why do you choose the house? Na kwa nini unachagua temple? Does that mean hakukuweko na hekalo nzuri ambayo Daudi Yohana angelienda abatishie watu ndani ya hekalo ndiye awapeleke Jorodani? My brother, usikubali any scripture ipinduliwe in your life. Go to the river. Si unafuata nyayo?
Ama iko nini? Si unafuata nyayo, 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 nyayo za Yesu tunakanyanga, fuata twende. Nyayo, nyayo. Salimia mwenzako mwambie nyayo, fuata, fuata twende, fuata, fuata. Ambia mwenzako ulikuwa umekosea njia, rudi kwa njia tufuate. Ulienda ukafanyiwa hii, fuata nyayo twende. Wachana hiyo. Hiyo haikufukuza shetani. Are you get what I'm saying? Hilo ulifanya hivi, baadaye shetani akakuja akakufuata mpaka nyumba yako. Sasa hii ingine ni ile unabatishwa, unaamuka ukisema rapa sikeira baba likaya. Kama ulikuwa ukufe next year, unakufa 3 years to come, 10 years to come, 30 years to come. Salimia mwenzako mwambie sikufi, sikufi, sikufi. Sikufi, sikufi, sikufi. Sikufi mimi nitaishi. Ambia mwenzako sikufi. Unaona mtu anaenda anagonjeka, anaanzia kuambia bibi yake, kalamu yangu nimewacha pale chini ya matresi, shilingi yangu 10 iko pale juu ya wardrobe, akaunti yangu iko na shilingi 300. Anaanzia kuhesabia bibi bili anakufa. My friend, you need the power of the Holy Spirit. Unagonjeka, unasikia ni kama unakufa, unasema I refuse to die. Lazima kwanza nimalize kujenga ile nyumba, ninunue gari na somebody say amen. Kama mimi naamini lazima nizae katoto kingine kwa Clifton. I'm not dying before nizae Clifton and I'm not dying before nihubiri all over the world. Hizo vitu mbili. Clifton na Unajua Clifton kananisikia kwenye kakwa anasema daddy, daddy nitakuja tu. Hata wakati uko mgonjwa unasema katoto kangu siwezi kufa bila wewe, lazima ukuje. Somebody say in Jesus name. Maana yake ni kwamba Mungu huheshimu maono. When you have the power, you can control anything. You can control the sickness. Si wakati wote umekuja ndani ya mwili unasema now I'm going to die. No. When you are filled with power, unaanza kumwambia Satan, I command you come out. Na unasikia umepona. Salimia mwenzako mwambie Ngai, usiuyaosha meno leo. Na vile umepulizia yeye vizuri. Na hujaosha meno. Ukiamka kila siku kumbuka mblasi. Sawa? Kwa sababu tukikuja kanisani kuna kitu tunaenda. Hiyo ndio kitu ya kwanza lazima niangalie meno. Kile maneno unafanyia mtu hivi, unamfanyia kiugali na kimarawe. Ni mbaya. Pastor anakuja anaambia mtu receive the power, receive the power. Unaona mtu anaianguza chini, si kuanguka, ana suffocate. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Unajua anaweza hubiri ukanikasirikia, lakini mimi ni mchungaji, nafaa nikwambie. Mimi nafaa nikwambie tafuta kamblas, tafuta kanini, tuende kazi. Is that okay? Hapo nimekosea? Nimekosea? Hebu nisalimieni hewani kila mtu. When you have that power, you can release that power and that power can work. Lakini ningelipenda nikwambie inatokana, you shall receive the power when the Holy Spirit comes upon. Lakini kwanza ni baptism. Be baptized. Choose the right thing in your life. Nicodemus akaambiwa lazima upelekwe kwa maji mingi my friend, na baada ya hapo ujazwe na Roho, then uingie mbinguni. Watu wangapi wangetaka kwenda baptism hapa? Au mimi? Au mimi wangetaka kubatishwa? Watu wangapi wangetaka kubatishwa kwa maji mengi? Mkono juu. Mkono juu. Wale watu wanataka twende kwa mto. Tuseme
Unitumbukize
unitumbukishe kwa mto Bwana, unitumbukishe kwa maji Bwana, unioshe unitakase.
Bwana, unioshe nitakaze,
Watu wangapi wangetaka kwenda kwa maji mengi? Mkono juu.
upe kabisa.
Maji mengi. Hebu inua mkono wako juu.
Wale watu wanataka kwenda kwa maji, inua mkono wako juu. Wao na watoto yao, inua mkono wako juu, tuende kwa maji. Inua mkono juu. Kama ulikuwa umeokoka ukaanguka kidogo, lazima nikubatishe tena. Si ulirudi duniani? Sasa nikurudishe tena. Mimi nilibatizwa mara mbili. Mara ya kwanza nilibatizwa mahali Kajiado. No, ni Kajiado.
Yes, kuna kazi.
Wacha Kajiado. Pale Nkubu hapo mbele mteremko huko chini. Nilienda huko nikiwa kijana. Kasikia mahubiri mazuri, nikabatizwa. Sikuwa nimeokoka nikiwa kijana mdogo. Nilipoenda nikaokoka. Sasa Yesu aliponitokea nikaokoka. Nikaenda kule kwetu kwa mto, pastor yangu akanibatisha tena. Wengine wenyu mlibatizwa hata kabla muokoke. Hii kubatizwa ilikuwa kuogelea. Salimia mwenzako muulize, uliogelea ama ulinyunyuziwa maji? Uliguzwa na maji? Bwana asifiwe. Don't change the scripture and don't allow anybody to change a scripture in your life.
Yes.
Take it the way it is written. Salimia mwenzako mwambie, take it the way it is written. Wangapi tunakubaliana hivyo? Eh? Take it the way it is written. If the Bible says Jordan, hata ni vile hatuna ndege yetu tungeenda zote Jordani. Maji mengi, ingia ndani, kamilisha maandiko. And may God of peace bless you.
Njoo baba njoo, sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Tatizo lako umezunguka nalo sana, sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa.
In the mighty name of Jesus.
Yes.
Ile roho ilituma kwa huyu mama.
Yes.
Imwangaishe.
Yes.
Imutese.
Yes.
Wachawi.
Yes.
Leo naenda kwa nyumba yake.
Yes.
Naenda kwa boma.
Yes.
Naenda kwa compound.
Yes.
Natembea kwa huyu mama.
Yes.
Ile madhabahu.
Yes.
Ile maroho ilituma kwa huyu mama.
Yes.
Mahali alikanyanga.
Yes.
Miguu ikafula.
Yes.
Hiyo maroho iliwekwa mchanga.
Yes.
Nimeichoma na moto.
Chomeka.
Nimeichoma na moto.
Chomeka.
Nimeichoma na moto.
Chomeka.
Nimeichoma na moto.
Chomeka.
Vile niliita roho huyu mama ikatoka Kisii kuja.
Yes.
Na akapona ugonjwa wa roho.
Yes.
Ndivyo nimetangaza pia madhabahu zote za Kisii.
Yes.
Chomeka na moto.
Chomeka.
Na roho iliyo ndani ya miguu.
Yes.
Chomeka ndani ya miguu.
Now.
Chomeka ndani ya miguu.
Chomeka.
Chomeka ndani ya mikono.
Now.
Chomeka kwa kichwa.
Yes.
Chomeka ndani ya tumbo.
Chomeka.
Fire!
Fire.
Achilia mwili.
Now.
Changanyikiwa.
Yes.
Changanyikiwa.
Yes.
Changanyikiwa.
Yes.
Ishiwa na nguvu.
Yes.
Ishiwa nguvu ndani ya mwili.
Yes.
Ndio hiyo power.
Now.
Power in the body.
Yes.
Power.
Yes.
Come out. Thou demon in the name of Jesus.
Yes.
Achilia miguu ya mama.
Achilia.
Ndio inaenda.
Yes.
Inaenda.
Yes.
Inaenda.
Yes.
Inaenda.
Yes.
Ama ndio.
Yes.
Haraka haraka.
Now.
Fanya haraka.
Yes.
Fanya haraka.
Now.
Fanya haraka.
Now.
Changanyikiwa kabisa.
Yes.
Kabisa.
Yes.
Umeshikwa mateka.
Yes.
Changanyikiwa.
Yes.
Changanyikiwa.
Yes.
Changanyikiwa.
Yes.
Changanyikiwa.
Yes.
Amechanganyikiwa.
Yes.
Amechanganyikiwa.
Yes.
Amechanganyikiwa.
Yes.
Kabisa kabisa.
Yes.
Kabisa kabisa.
Yes.
Kabisa kabisa.
Yes.
Inabomoka.
Yes.
Inabomoka.
Yes.
Wanapigwa.
Now.
Wanapigwa.
Yes.
Wanapigwa.
Yes.
Wanapigwa.
Yes.
Wanapigwa hawa.
Yes.
Wanapigwa.
Yes.
Wanapigwa.
Yes.
Wanapigwa. Piga hawa. Piga hawa.
Yes.
Wanapigwa.
Yes.
Wachawi wanapigwa.
Yes.
Waganga wanapigwa.
Yes.
Pepo inapigwa.
Yes.
Achilia soso.
Achilia.
Changanyikiwa kabisa.
Yes.
Wachanganyikiwa akipigwa.
Yes.
Changanyikiwa kabisa.
Yes.
Changanyikiwa kabisa.
Yes.
Kabisa.
Yes.
Kabisa.
Yes.
Kabisa.
Yes.
Kabisa.
Yes.
Kabisa.
Yes.
Mara mbili.
Yes.
4.
Yes.
5.
Yes.
6.
Yes.
7.
Yes.
Ndio hiyo.
Yes.
Fire.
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 Fire here.
Fire.
Fire in the body now.
Yes.
Fire all over.
Fire.
Achilia huyu mama.
Achilia.
Achilia mama.
Now.
Achilia mama.
Achilia.
Eh? Eh? Unaenda? Unaenda? Unaachilia mama? Eh? Uliingia ndani yake? Uliingia? Eh? Wewe umefunga mama. Achilia mama. Achilia mama.
Achilia.
Na hesabu tatu upige nduru ukienda.
Yes.
One, 2, 3, come
Out. Out. Out.
out. In Jesus' name.
Amen.
Tuko kanisani mami. Ni aje umeangalia? Habari yako? Kwani umeona nini? Kuna kitu umeona? Nini? Eh? Ate? Eh? Eh?
Ni watu.
Wako wapi?
Si wako kanisani.
Sasa unasikiaje? Sasa unasikiaje? Eh?
Mzuri.
Mzuri.
Eh.
Uko sawa? Mbona mnacheka? Habari yako mami?
Mzuri pastor.
Mwili unasikiaje?
Niko salama.
Wakati nimekuombea umeona umeenda alafu baada ya kizunguzungu
Sikia kisungusungu. Sikia kulala. Sikia kuchoka.
lala basi.
Nachoka nilale.
Lala hapo. Sikia kulala. Na ukweli hatukuwa tumemaliza. Patie mama kiti. Patie kiti akalie. Au hutaki kuketi? Sawa, achana yeye. Hapana. Simameni. Nyosheni mkono hapa. Kama ni Brian amesimama hivyo, Bwana Yesu ni Bwana. Usicheze na hiyo. Sasa mimi nilipenda Brian unakuja tu naangalia hivyo tu. Mpaka zetani za kwako zinajua siku hizi wewe nikisema fire na unasema fire. Imevimba lakini umesikia vitu kitoka kwa mguu. Vitu ilikuwa inatoka. Hebu acha tembea. Hivyo. Hivyo. Hiyo ndio Yesu sasa, namna hiyo.
Amen.
Namna hiyo. Itajulikanaje kuna Mungu? Hivyo. Tunafanya rundi test. Ni hivyo. Unasikia aje?
Niko salama tu.
Uko salama tu. Oh, unajisikia ni kama kuna change. Sasa rudi mami. Siku tatu ukifika Kisii, mguu yako itakuwa ina kitu.
Asante.
Vile nataka ufanye ni hivi, huyu akubebea mafuta ya anointing. Ukifika kule Kisii, enda chukua ile mafuta. Weka kwa basin ya maji. Kwa sababu mafuta itatosha. Weka mahali, tembea kwa boma yako, kwa mlango mwaga. Kama nyumba ni ya sakafu, osha naye. Kwa gate, enda mwage hiyo maji. Kwa boma mwaga maji, wa mwaga maji, umeweka tu mafuta kidogo. Sawa? Usijali watu wakiongea. Wale walikuroga wanaanzia kukufa one after the other. Walikuwa 14. Walikuwa 10. Wataenda wamefuatana. Sawa?
Si.
Asante. Shika mkono. Amen. Name of Jesus.
Yes.
Ile maroho ilikuwa imetumwa kwa mama.
Yes.
Yeah, umekamatwa.
Now.
Umekamatwa.
Yes.
Umekamatwa.
Yes.
Umekamatwa.
Yes.
Changanyikiwa.
Yes.
Changanyikiwa.
Yes.
Changanyikiwa.
Yes.
Uchawi. Leave the body. Achilia mama.
Now.
Achilia roho yake.
Now.
Fungua roho yake.
Fungua.
Fungua maisha.
Fungua.
Fungua mwili yake.
Fungua.
Fungua roho yake.
Yes.
Achilia roho.
Achilia.
Achilia roho.
Achilia.
Achilia roho.
Achilia.
Achilia tumbo. Achilia miguu.
Achilia. Achilia.
Achilia maisha yake.
Achilia.
Roho ya huyu mama kule ilitumwa.
Yes.
Nimeiendea hiyo roho yake. Choma miguu.
Now.
Kila mtu nyosha mkono hapa, moto kwa ile miguu, moto kwa miguu, moto kwa miguu, moto kwa miguu, moto mingi kwa miguu, moto kwa miguu.
Choma. Yes. Yes. Fire. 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 Fire.
Inachomeka.
Now.
Miguu ni moto.
Yes.
Miguu ni moto.
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire! Vitu zinatoka kwa miguu.
Fire. Yes.
Yoyo.
Yes.
Inatoka.
Yes.
Inatoka.
Yes.
Inatoka.
Yes.
Inatoka.
Yes.
Inatoka kwa miguu.
Yes.
Miguu ni moto.
Yes.
Miguu ni moto. Miguu ni moto.
Fire.
Mwili yote ni moto.
Fire.
Miguu ni moto.
Fire. Fire.
Achilia mwili yake.
Achilia.
Hesabu tatu, mapepo itoke kwa miguu na mwili yote.
Yes.
1, 2, 3, come out.
Out. Out. Out. Out.
I set this mama free in Jesus' name.
Amen.